Oh, ni aje?
Hapo bro.
Eh.
Ndio.
Ah, mimi bwana nimetoka kuchota maji.
Aya, kwani hakuna maji?
Si maji ilikuwa imepotea mambo ile ingine bwana, nilikuwa nimeenda kuchota maji na hata nimepata tu mtungi moja.
Maji inapoteaje kwani ni mbuzi?
Ai, kidogo bwana, nimepigiwa simu hapa. Wacha niangalie bwana ananipigia simu nani?
Unapigwa simu tena? Ai.
Acha niangalie. Ah, huyu hata ni caretaker ndiye ananipigia simu. Nilikuwa napigia ni kipenzi changu ndiye ananipigia simu, kumbe ni caretaker.
Mbona hujalipa nyumba?
Bwana mimi sijalipa nyumba bwana, nyumba bado sijatumiwa pesa, sina pesa bwana.
Ai.
Hata sijapata pesa bwana.
Usijali.
Eh, sijapata. Wacha nipigie huyu kipenzi changu nione kama atakubali. Nilikuwa nafikiria ati mpenzi wangu ndiye ananipigia simu, kumbe ni caretaker ndiye ananipigia simu.
Ai, inafaa ulipe nyumba kwanza bwana.
Mimi siwezi ongea na caretaker ninalipa nyumba saa hii. Wacha niongee na mpenzi changu kwanza nione kama atakubali.
Nilikuwa kisema kuna shida za choo.
Eh?
Choo yenyu bwana, kwani kunaendaje hiyo choo?
Eh, hadi choo yetu?
Eh.
Choo yetu imefanya nini?
Mlango yako?
Eh.
Kuna choo ambayo ni mbaya, labda caretaker alikuwa anakuuliza hiyo kama umelipa nyumba.
Mimi hiyo sitaki kujua. Mimi story ya caretaker mimi sitaki kujua hiyo. Wacha nipigie huyu kwanza mpenzi wangu. Bwana bibi ashiki simu.
Ashiki simu ama achukui?
Achukui.
Ah.
Achukui, ashiki yoyote, afanyi chochote. Simu inalia tu.
Lakini mbona umekalia mtungi?
Hey, bwana si ni stress.
Ai.
Stress ndio imeniweka nimekalia mtungi. Bwana sasa hizi ni nini bwana? Bwana, huyu mwanamke ashiki simu bwana. Kwani mapenzi inafanyia mimi nini bwana?
Mwanamke ama bibi yako?
Si ni bibi yangu bwana, ashiki simu bwana. Mapenzi bwana, huyo bwana, huyu bibi yangu bwana amenitesa bwana mpaka na mimi mwenyewe naenda kutafuta maji. Ni kama ameenda na watu wengine, sijui kama huyu aje ni ameenda na yeye bwana.
Sasa unaenda mtoni ama kwa pipe?
Nilikuwa nimeenda kuchota maji bwana, ng'ambo hii ingine bwana.
Ah.
Nafikiria kama ni yeye ndiye ananipigia, kumbe ni agent ndiye ananipigia simu bwana. Bwana mapenzi inanisumbua bwana. Mimi sijawahi pata mapenzi yule mwanamke naye sapenda kabisa. Hao wanawake wale nakutana nao wote wananidanganya tu bwana.
Ndio unatuma ulie?
Eh, si ndio bwana, niko na stress imekula moyo bwana, imekula roho. Imekula roho yangu yote bwana.
Sasa roho yako iko nusu.
Eh, roho yangu imebaki ulimi, imebaki nusu bwana. Imebaki nusu bwana, mimi mapenzi nimeachana na mimi sasa hivi. Nitapenda tu sukuma na nyama.
Ah.
Mimi endeleeni tu kupendana na wanawake, mimi nitapenda chakula. Kupenda mwanamke nimeacha, hiyo ni kazi kubwa bwana. Hao wanawake wamenidanganya, wamenipora bwana.
Na
Eh, bwana wewe bado uko na bibi?
Mpaka rent wewe sikuna.
Eh?
Rent.
Rent nitalipa lipa kama kili yangu itarudi sawa. Kama itarudi sawa itabidi nitakalia deposit mimi niende.
Ah.
Ama nikose kulipa. Kulipa rent sio kitu ya maana Nairobi. Hiyo sio lazima nilipe rent.
Ah.
Mimi bado nilikuwa natafuta huyu bibi wangu kama tunaweza patana na yeye. Mwanamke ashaenda. Sasa mimi nimeamua nipende chakula. Hata nipende mkate, nipende super loaf, nipende nyama, nipende sukuma. Mambo ya kupendana na wanawake mimi nimeachana nayo. Wacha nipende chakula.
Na ule jamaa ako na ile gari pale nyuma umeongea na yeye?
Jamaa gani huyu?
Ah.
Huyo mimi sijaongea na yeye.
Ah.
Wewe utaongea aje na watu wa Uber?
Anaweza kukuokolea bwana.
Watu wa Uber wataongea naye, hao ndio wanatransport wanawake wakipeleka kwa mashughuli zao.
Mjinga wewe.
Watu wa Uber utaongea naye aje mtu wa Uber? Watu wa Uber si wame split split lives mingi sana. Lives za watu si wame split split.
Unajua nakuogopa.
Kisha sana bibi yako kidogo tu hivi. Bibi ameingia kwa Uber. Eh?
Unajua nakuogopa juu hii miwani umevalia, sijui kama inaonekana kama ni hii ni ya duka, ni ya hospitali.
Nini hiyo? Nini hiyo bwana?
Hii miwani sijui inakaa aje.
Nini hiyo miwani? Hii miwani hii ni ya pesa bwana, hii usiwahi ingilia. Hii miwani ndio nikizumzum naye, nilikuwa na zumzum naye chakula na chakula na napata chakula mzuri sana. Mimi nimekwambia mambo ya kupendana na wanawake nimeachana nayo.
Wewe mjinga.
Mimi sitawahi penda wanawake tena, mimi nitapenda chakula.
Sikae peke yako basi.
Chakula ndio mimi nitapenda na rafiki yangu. Mimi mambo ya kupenda wanawake wamenitesa mpaka hata saa hii nimetoka kuchota maji. Mimi kupenda wanawake mimi nimeacha. Mimi kama Owen Comedian mimi sitawahi penda wanawake. Mimi napenda tu chakula, nikipata ndizi napenda nakula. Hiyo ni kitu inaenda kwa tumbo yangu direct. Digestion inafanyika tu kwa tumbo yangu.
Na si wanawake ni watu.
Wanawake ni watu lakini wamenipora zaidi. Mimi hata sitawahi penda wanawake tena.
Tafuta moja uweke kwa nyumba bwana.
Hakuna bwana, moyo imeisha bwana. Wame heartbreak moyo wangu mpaka moyo imeisha. Moyo wame heartbreak moyo. Oh, hawa wanawake bwana, mimi sitaki biashara yao bwana. Wewe nyinyi mpendeni tu.
Mpendeni tu, mimi mpenzi cha moyo wangu bado sijapata. Endeleeni tu kupendana tu na hawa wanawake. Mimi sitawahi pendana na mwanamke mwingine. Hata heri nipendane mtu wa mijengo mwenzangu. Mtu wa mijengo, uko wapi? Heri nipendane na hao watu wa mijengo wenzangu bwana. Mimi sitawahi pendana na wanawake. Wanawake, mwanzo wanawake wa Nairobi. Wanawake wa Nairobi mimi sitawahi pendana na hao tena bwana. Mimi siwezi. Wewe bado unapenda wanawake? Wewe pendana chakula, usipendane na wanawake. Wachana na wanawake. Wewe unapenda mwanamke anakuwa break, ukuli, unakonda tu. Unakonda tu, wewe ni 1GB, unakonda tu. Penda sukuma na nyama. Nyama iko kwa buchari, achana na wanawake bwana. Achana na wanawake. Wanawake watakumalisha. Juu wewe kuna wa wifi, kuna wa rent, kuna wa token. Wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Na kuna wa Uber. Wewe uko wapi?
Unajua mimi niko na Uber ya Uber yangu ndio pale, ndio ile pale.
Oh, wewe ndio una transport wanawake wa watu. Wewe ndio una transport wa wanawake za watu.
Ndio ile pale.
Eh? Wewe ndio una transport wanawake. Mimi mama ya mapenzi nimeachana nayo. Hiyo nimeachana nayo. Mambo ya mapenzi. Mambo ya mapenzi mimi nimeacha. Mambo ya mapenzi mimi sitaki. Nyinyi mpendeni tu. Mimi nitapenda chakula mpaka siku nitakufa. Juu kitu mapenzi imenifanyia. Kitu mapenzi imenifanyia. Nitaandika tu kwa story yangu bwana. Nitaandika tu kwa story yangu. Mimi mapenzi nimeachana nayo. Mapenzi ni kitu inaweza kuweka ujinyonge. Mapenzi haukuzaliwa na mapenzi, na mapenzi inaweka ujinyonge. Mapenzi inaweka waje ugali ya kafakara. Ugali ya kafakara unaacha juu ya mapenzi. Mimi sitaacha kafakara juu ya mapenzi. Hiyo mimi siwezi kubali bwana. Wacha wewe bwana. Si umeona venye amenifanyia kwa simu?
Ah, sasa unaweza endea maji.
Eh, niende maji, si ndio? Wacha niende maji. Mambo ya mapenzi nimeacha kabisa. Sitawahi pendana na mwanamke tena. Nimeacha bwana. Hata naendea nyama. Wacha niweke hii maji hapa, niende maji ingine ndio nikuje niendee nyama. Nataka mimi na nyama tupendane. Na sukuma. Na ugali. Hao tu ndio marafiki zangu.
Na ni kama unapenda na ni kama unapenda kukula sana bwana.
Hao tu ndio manaweka mapenzi. Si ndio? Mimi napenda kula. Ndio ninone bwana. Ninone. Mapenzi imekula moyo, moyo imeisha bwana. Wewe unaniambia nini bwana? Mapenzi imekula moyo yote. Wewe uoni this type of job which I'm doing need a lot of food. This type of job which I'm doing need a lot of food, bro. Need a lot of food. Sasa ukiniambia tena mambo ya mapenzi kupendana, mwanamke ashanikausha asubuhi. Amenikausha tu hivyo na ameenda na pesa yangu, kila kitu ameenda nayo, simu sasa shiki. Bado ananiambia nipendane mwanamke. Tutapendana aje bro? Tutapendana na aje? Mambo ya mapenzi imekula moyo wangu imeisha. Moyo imebaki tu kidogo tu hivi. Na inaisha kabisa. Mapenzi mambo yake ni jana. Mpendeni nyinyi, mimi sitawahi pendana na mwanamke tena. Napendana na mkokoteni yangu na chakula. Eh, hiyo ni kitu mimi nitafanya. Mkokoteni yangu ndio napendana nayo na napendana na chakula, hakuna kitu kingine. Nyinyi muendelee kupendana na hawa wanawake. Muendelee tu kupendana na hawa wanawake. Eh, hivyo. Hivyo tu. Shaka. Hiyo video lazima ikuwe noma.